Aristote, Aristote. Saizi medium Nasibu alicheza sana. Hebu cheki nywele hiyo. Watu washakorofisha. Saminisha wanakwambia Waswahili. Nyonyo saa sita. Saizi medium. VVTI. Huwa ili mafuta kabisa. Aristote. Ah! Aha. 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 Ana makubwa kabisa nakwambia. Hebu cheki tumbo flat. Sio unaenda kutongoza wanawake tumbo wanakuwa wanaweka na ile mamikando, utafikiri wanajeshi wanaenda vitani. Toka chini Tanasha, wakomeshi vidole havina sugu kabisa hivyo. Rangi adimu. Rangi moja inaitwa. Nasibu kasema amechoka, wengine walikuwa wakifunua na unakuta ndani kuna michirizi, wengine sijui wamekwayuka kwayuka wamepasuka. Rangi moja ndio maana akaamua kutulia.
E bwana, moja kati ya stori kubwa sana siku ya leo ni kutokana na kile ambacho Diamond amekijibu kuhusiana na penzi la mwanadada Tanasha Donna pamoja na yeye.
Unajua watu wengi tulikuwa tunasubiria Diamond Platnumz japo aongee kitu, si ndivyo?
Kidogo.
Ya kidogo yani aweze kutupoza. Unajua watu kama vile wamechemka.
Kabisa. Wanataka kusikia Diamond anasemaje?
Diamond anasemaje? Au sio? Sasa tunajua kwamba Diamond Platnumz bado yuko Marekani, ambapo alikuwa ameenda kupiga show kule Los Angeles, au sio? Lakini pia tukamwona yuko kwenye studio za Swizz Beatz na nini.
Kabisa.
Watu wakasema kwamba labda ubize ndo umemfanya kidogo asipate time ya kuongea chochote kitu, au sio? Lakini pia tumeweza kuona kwamba Diamond Platnumz leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutusanua bwana.
Ametujibu kwa namna fulani hivi kisomi kabisa.
Ametujibu kwa namna kisomi zaidi, au sio? Yani kisomi zaidi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha, amevaa suti yake safi kabisa.
Yeah.
Hii design kama ni suti ambayo alikuwa ameivaa kipindi kile
Alipochukua tuzo fulani hivi kule.
alikuwa ameenda kule kwenye ule mwaliko ambapo alikuwa anacheza mpira kule Dubai kule, au sio?
Ah, okay, kweli ya.
Ya kitu kama hicho hapo hivi. Sasa amelamba suti yake, yuko fresh kabisa, alafu akaandika pale chini kwamba kila mtu ana story yake.
Kabisa.
Anasema kila mtu ana story yake. Anasema unataka kujua ya kwangu? Ni kitu ambacho kidogo ukikifikiria unashindwa kupata jibu la moja kwa moja.
Yaani kwamba unataka kujua ya kwangu, yaani unataka kujua ya Diamond.
Yaani ni kitu gani ambacho kimemsukuma Diamond Platnumz mpaka akasema kwamba kila mmoja ana story yake? Je, unataka kujua ya kwangu? At the same time kuna hili sakata ambalo sasa hivi linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz kaachana na mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Sasa hapa anaposti picha ambayo kwa pembeni na maandishi ambayo yanasomeka kwamba kila mtu ana story yake.
Kabisa. Yeah.
Je, unataka kujua ya kwangu?
Ya Diamond.
Ukifikiria kwa haraka haraka kama mtu mzima hatujui lakini nini ambacho kinaenda kutokea. Pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba kesho panapo majaliwa nitakuwa nazungumza na ndugu zangu waandishi pale Serena Hoteli. Anasema kesho panapo majaliwa atakuwa anazungumza na nduguze, si ndivyo, waandishi wa habari ambao ni sisi wenyewe.
Kabisa. Kesho mapema tutakuwepo pale.
Kesho mapema tutakuwepo pale, au sio?
Kabisa.
Anasema kwamba pale Serena Hoteli muda wa saa 4 asubuhi.
Yeah.
Maana yake ni kwamba atakwea pipa, maana yake asivyo yuko njiani anatoka Marekani, si ndivyo?
Kabisa anakuja.
Maana yake usiku huu ataingia hapa Bongo.
Ndio.
Kesho atakutana na waandishi wa habari.
Anaongea na waandishi wa habari.
Kesho kutwa ana show.
Anakuwa Denmark.
Huyu jamaa hapui.
Yuko busy. Jamaa ujue ratiba zake jinsi zilivyo zimebana.
Hapui. Au Tanasha ndio maana ameona hili jamaa mbona hata alipumziki yani.
Unajua mmoja kati ya kitu ambacho mwanamke anapenda, anapenda muda wa mwanaume. Yaani kati ya kitu ambacho kitakufanya ukae na mwanamke vizuri, muda. Yaani anapenda ile care, kuchati, kukaa naye, unajua ndio vitu ambavyo wanavipenda wanawake.
Kwa sababu ukiangalia huyu jamaa katoka Marekani leo, kesho ana waandishi wa habari, kesho kutwa Denmark.
Kesho kutwa ana show Denmark.
Ambapo watu wanasema kwamba kutoka Marekani kwenda Denmark ni karibu sana, au sio?
Ndio.
Ni tofauti na kutoka Marekani kuja hapa Tanzania na kutoka tena hapa Tanzania kwenda Denmark. Lakini yote na yote ni kwamba kuna jambo la msingi.
Kwa maana yake kuna jambo la msingi sana ambalo amekuja kuliweka sawa.
Yaani ukimwona mtu ameacha safari fupi, ameona haifanyi iwe ndefu, hapo zinatumika hela ujue.
Kabisa, kabisa.
Pesa inatumika hapo, fedha.
Na nipi?
Au sio? Sasa ukiona mtu anafanya vile, maanake kuna kitu cha msingi.
Kabisa. Sana.
Na muone ile sakata linakuwa kubwa, au sio?
Ndio.
Sasa comment za watu hapa ni nyingi. Wengi namuona hapa Mama Dangote akacomment akaweka vimoji fulani hivi vya kwamba yupo tayari kusikiliza nini ambacho mwanaye ataenda kuongea.
Mama Dangote anamkwala.
Yaani hapo ana siri zote kwamba kesho mama lazima, unajua Diamond ratiba zake mama anasijua.
Hapo anajua. Manake anamwambia kabisa kwamba kesho mama nitaenda kuongea na waandishi wa habari hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Nataka nifanye hiki na hiki na hiki.
Mama anamwambia hii sawa.
Atamwambia hii hapa sawa, hii hapa hapana. Hii hapa muda wake bado. Najua kwa sababu mama Diamond huwaga na kauli sana kwa Diamond. Na Diamond huwa anamsikiliza sana.
Kweli napata sana.
Sasa watu wanatamani kujua issue ya Tanasha. Diamond anasema kitu gani rasmi kesho?
Namuona Bahati hapa ana comment kwa kusema kwamba bro, naomba isiwe hivyo. Unajua huyu Bahati ni msanii wa Kenya, alafu
Ndio. Alishafanya kazi pia na
alishafanya kazi pia na msanii wa WCB, lakini Rayvanny pia, lakini na Mbosso.
Rayvanny, ndio. Ndio, ya.
Si ndivyo? Sasa ukiangalia huyu Bahati, licha kwamba ni msanii mwenzake Diamond, lakini pia ni shemeji yake.
Shemeji yake kwa upande wa Tanasha.
Sasa hapa na comment kwa kusema kwamba bro, naomba isiwe hivyo. Akaweka vimoji fulani vya kushukuru.
Yaani
Unajua Bahati alikuwa ni mwimbaji wa dini, wa Injili.
ina wa Injili.
Kwa hiyo anasema kwamba naomba isiwe hivyo, maana anajua
Maana anajua jamaa anaenda kukinukisha kesho hiyo.
anaenda kukinukisha yani.
Kwa Diamond kesho inawezekana anachafua hali ya hewa alafu anaondoka.
Alafu kesho kutwa mbele.
Yaani anachafua anaondoka.
Bahati anasema kwamba naomba bro isiwe hivyo.
Kesho hiyo.
Alafu akaweka emoji fulani. Yaani unajua ni kitu ambacho anakiomba kutoka moyoni kwamba Tanasha na Diamond anapenda bado aendeleze mapenzi.
Kabisa.
Au sio? Ndio maana anasema kwamba naomba isiwe hivyo. Kuna mwingine akasema kwamba mbona kama nasikia harufu ya kiki hapa. Au hamjaachana na Tanasha, wambea tutasutwa.
Yaani kwamba kesho aje kusema kwamba mimi sijaachana na Tanasha.
Kwamba unajua Tanasha Donna Oketch amefanya pia kitu cha ajabu sana.
Kwayo. Sana.
Hivi una taarifa kwamba Tanasha bwana kaenda kwenye ukurasa wa Instagram wa Nasibu Junior, alafu kaunfollow babake, kaunfollow ndugu zake wote.
Kama unfollow familia yote.
Tanasha jasiri. Alafu pia akabadilisha bio yake. Unajua pale bio mara ya kwanza ilikuwa ni Diamond and Tanasha Son. Lakini sasa hivi amejimilikisha mwenyewe yule mtoto, anasema ni Tanasha Son, maana yake kamfuta Diamond.
Kwa ni mtoto wake.
Ni mtoto wake peke yake. Alimpata mwenyewe.
Sasa Diamond kesho atamwacha salama kweli? Kwa sababu unajua mtoto anataka kufanya kama anavyofanya Zari au?
Sasa sielewi hapo. Alafu unajua hizi account za watoto mara nyingi unakuta Diamond Platnumz yuko busy. Kwa hiyo hawezi kukaa na account eti aanze kuicontrol, anawaachia wanawake hao, au sio? Ya, mama zao wale ndo wana control hizo account, yeye yuko busy.
Diamond yuko busy. Yaani hatuna hakika sana pia hata account yake ya Instagram kuna posti zingine atakuwa wanampostia watu. Jinsi ratiba za Diamond jinsi zilivyo, automatically hawezi kufanya vitu hivi vyote. Unajua?
Kuna hapa mwingine anasema kwamba Simba kesho anaenda kuhutubia taifa. Kwamba kesho anaenda kutoa hotuba.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ni kweli kwa sababu unajua ni kama vile nchi nzima imezizi. Unajua Diamond anasikilizwa na nchi nzima.
Sana.
Muziki wake unapenya hata kwa mtoto mdogo.
Na kwa sasa hivi kutokana na hili vuguvugu linaloendelea, lazima watu wamsikilize. Kwa sababu sasa hivi watu wako makini.
Wote.
Unajua ndio maana watu wanasema kwamba kuna waambia wanasema kwenye comment huko wanasema kwamba jamani kazi zimesimama huku. Sisi muda wote ni kufuatilia tu huku kwamba kuna nini?
Kuna mwingine anasema kwamba hatari sana bro, mapema sana kesho nitakuwa pale.
Kabisa.
Maana yake huyu sio mwandishi wa habari, lakini anasema mapema mimi nitakuwepo. Unajua amesema anataka kuonana na waandishi wa habari, lakini kesho nahisi pale patanuka. Watu watakujazana pale kutaka kusikia nini ambacho Diamond ataongea.
Kutaka kujua ukweli.
Na Diamond unajua sijui nini ambacho kitatokea, lakini naweza nika guess kwamba anaweza akasema kuhusiana na Tanasha Donna Oketch bado muda.
Of course, unajua mambo ni mengi.
Mastawa na mambo. Anaweza akasema, anaweza akaongea mambo issue nyingine kabisa ambazo mlikuwa hamjajipanga kuzipokea.
Anaweza akasema akazungumzia issue nyingine. Kabisa.
Au sio? Akasema kuhusiana na habari ya Tanasha bado muda, tusubirie subirie kidogo. Kuna mwingine akasema kwamba nakubali mtaalamu. Kuna mwingine akasema kwamba hapa ndo patamu sasa.
Kwamba kwenye majibu hapa.
Hapo kwa Diamond kuongea hapo ndo patamu sasa.
Kwamba tuambie ukweli, kitu gani kilitokea hasa?
Yaani watu wanataka kujua kwamba ni nini chanzo. Aristotle anasema kwamba Tanasha aling'ang'ania kwenda kule Marekani na Diamond pale kwenye tour ile ya Marekani.
Kutembea na Diamond kwenda naye Marekani.
Sasa Diamond Platnumz akakataa kwa sababu Tanasha Donna Oketch alikuwa anataka aende kule. Sasa uongozi wa WCB, Babu Tale, Mkubwa Fella, Sallam SK, sasa weza kwa sababu kwenye mapenzi, kwenye kazi mapenzi ukiyatanguliza tena inakuwa ni kitu kingine.
Hawezi kukubali anasema. Inakuwa hamna. Kwa sababu Aristotle amesema kwamba Tanasha alivyokuwa anataka, alikuwa anataka yani yeye aperform, yani Diamond akiperform na yeye pia awe ana perform.
Aende kule akaperform
Sasa Diamond
kwenye show zote za Diamond, maanake Tanasha Donna pia wanaenda kuperform.
Ndio kitu ambacho hamna.
Maanake Diamond akasema wewe, kumbe huyu anataka ustar huyu.
Kazi, unajua ile ni kazi. Diamond anakuambia umchezee kwenye engo nyingine yoyote, sio kwenye kazi yake.
Lakini sio kazi. Kweli.
Na hata ukiangalia performance za Diamond, si ndivyo? Unaonaga jinsi ambavyo Diamond ana perform kwenye stage. Yaani huwaga akiperform ni kama vile ndo anapata nafasi.
Haboi yani. Sasa ukiangalia Tanasha Donna Oketch bado yuko chini kwanza, bado hajaweza kuunalia.
Yaani ni bado sana.
Sasa ukienda naye kwenye show alafu akaperform anaboa watu.
Sana. Na pia of course ni kitu ambacho anakizungumza Tanasha mwenyewe, si ndivyo? Kwamba pia Diamond alishawahi kumwambia kipindi cha nyuma kwamba yani Diamond hapendi mtu ambaye anafanya kitu ambacho anakifanya yeye. Yaani hapendi mwanamke ambaye pia anaimba muziki.
Okay.
Lakini pamoja na hayo bado amemwonyesha support kubwa Tanasha Donna.
Hata kama ni msanii. Unajua kweli Diamond alishawahi kusema hivyo, lakini hata watu walikuwa bado watu pia walikuwa kwenye kigugumizi kwamba kwa nini Diamond ameamua kumsupport Tanasha? Yaani kwa sababu Diamond pia alisema hapendi mwanamke ambaye ni msanii. Lakini ilikuja ikatokea tofauti, Tanasha akasapotiwa. Of course vitu ni vingi sana mitandaoni. Drop your comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.